Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika nchi ya Misri katika mji wa Ismailia ni mazoezi ambayo klabu ya soka ya Simba wameweza kuyafanya siku ya leo mara baada ya kikosi kuwasili siku ya jana ya tarehe 14 ya mwezi wa saba mwaka 2022. Kikosi hiko kiliweza kuingia kambini katika mji wa Ismailia na siku ya leo mapema tu jioni kwa saa za kule nchini Misri, basi kikosi cha Simba kiliweza kuingia katika viunga ama viwanja ambavyo vipo pembeni mwa hoteli ambayo aliweza kuipangisha klabu ya soka ya Simba. Na mara baada ya kuingia katika uwanja huo, basi kikosi cha Simba kiliweza kuongozwa na kocha mkuu Zoran Maki. Kwa mara ya kwanza Zoran Maki ameweza kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kikosi cha Simba kiliweza kufanya mazoezi ya kukimbia, yani warming up. Mara baada ya kumaliza warming up, kikosi cha Simba kikaweza kunyoosha viungo, na mara baada ya kufanya hivyo kikosi kikaanza kuchezea mpira, kwa maana kwamba wachezaji walipata wasaa kuchezea mpira, kwa sababu ukiangalia wamenyosha viungo, lazima wauguse mpira kidogo. Unavyoambiwa mchezaji Victor Akpan ameweza kung'aa kweli kweli, ni mchezaji ambaye anapiga pasi zenye uhakika, hapotezi pasi huko mazoezini. Bila kusahau unavyoambiwa mchezaji Agustino Okrah ameweza kuwakimbiza sana mabeki wa pembeni wa klabu ya soka Simba ambao walikuwa wakimkaba. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji Mwamba Lusaka ameweza kurejea katika fitness yake. Unavyoambiwa Chama anagusa, anaachia, afu anaiomba tena hiyo, kampa kampa tena. Unavyoambiwa kambini kwa Simba huko kumenoga, hakuna kulala, wachezaji wote wanajifua kwa ajili ya kumshawishi kocha Zoran Maki, kwa sababu ukiangalia kocha huyo ameweza kupewa uhuru wa kuangalia wale wachezaji ambao watashindwa kufanya vizuri, basi huko huko Misri Simba wataweza kuachana nao, kwa sababu ukiangalia idadi ya wachezaji wa kimataifa ni nyingi na bado wachezaji wengine hawajaachwa. Kwa hiyo na Simba bado wanahitaji kusajili wachezaji watatu, kwa hiyo hawana budi kuwapunguza wachezaji wale ambao watashindwa kuonyesha kiwango sahihi katika mazoezi ya kocha Zoran Maki. Unavyoambiwa siku ya leo mchezaji Agustine Okrah na Victor Akpan wameweza kung'aa kweli kweli, bila kumsahau Clatous Chama the Triple C. Mwamba Lusaka ameweza kurejea katika ile fitness yake ambayo watu wengi walizoea kumuona. Unavyoambiwa Simba kambini kumenoga. Tunakukumbusha tu kikosi cha wachezaji wa Simba ambacho kimeweza kusafiri na kufika katika nchi ya Misri ni kikosi cha wachezaji 23, huku wachezaji 6 wakiachwa nchini Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Aishi Manula, Kennedy Juma, Mohamed Hussein, Mzamiru, Kibu Dennis, ambapo hawa wameingia mazoezini na timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya CHAN, huku Hassan Dilunga Saleh naye akiwa bado yuko injured. Lakini kikosi cha wachezaji ambacho kiliweza kusafiri ni makipa wawili Beno Kakolanya na Ali Salim katika mazoezi ya leo. Basi goli moja alidaka Beno Kakolanya, jingine alidaka Ali Salim. Na mabeki ambao waliweza kusafiri ni Shomari Salum Kapombe, Israeli Mwenda, Gadiel Michael, Henock Inonga, Joshua Onyango, Erasto Nyoni, bila kumsahau Nasoro Kapama. Na viungo ambao wameweza kusafiri ni Tadeo Luanga, engineer huyu, Victor Akpan, Jonas Mkude, Clatous Chama, Jimson Mwanuke, Sadio Kanouté, box to box midfielder huyu, Moses Phiri, ingizo jipya, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda na Agustine Okrah ambaye ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na washambuliaji ambao wameweza kusafiri ni John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu na Habibu Kyombo, ambapo kocha Zoran Maki kwa sasa anamwangalia kati ya Kagere na Mugalu, mmojawapo lazima amuache ili striker Cesar Manzoki aweze kuingia katika squad yake. Lazima aamue kumchagua kati ya Kagere ama Mugalu, mmojawapo anahitajika kuachwa ili nafasi yake aje Cesar Manzoki. Kabla ya kuendelea mbali, kati ya Kagere na Mugalu nani aachwe katika kikosi cha Simba ili ampishe Cesar Manzoki? Nenda eneo la comment hapo ka comment. Story kubwa ambayo tumeweza kuletea ndio hiyo kuhusiana na kikosi cha Simba. Wenyewe wanakwambia hakuna kulala, wameanza kufanya mazoezi na wanakwambia mazoezi yao ni ya kasi kweli kweli. Kocha anaendelea kukiangalia kikosi chake na kuendelea kuitafuta best first 11 yake ambayo atakuja nayo msimu huu. Nenda eneo la comment ka comment kwa hiki ambacho Simba wanakifanya kwanza pre-season mapema. Taarifa hizo umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.